Maamuzi hayo yametolewa na viongozi wa Chadema mkoa wa Geita kwa kuwafuta wanachama aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho wilaya ya Geita Focus Mpogomi pamoja na Dominic Masusu ambaye alikuwa ni katibu wa wazee mkoani humo kwa madai ya kukisaliti chama hicho baada ya kuacha kurudisha fomu za kugombea udiwani kwenye kata hizo, kama anavyobainisha katibu wa Chadema mkoa wa Geita Deogratias Shinyanga.
Lakini pili, ukatibu wa chama kata ya Bomba Mbili. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kumsimamisha wanachama wake kuanzia sasa hivi, huyo bwana Dominic Masusu kuanzia sasa. Pia kwa bwana Sengerema ama Focus Alexander Mpogomi ambaye pia ni mwenyekiti wa Chadema, wanachama wake wa Chadema kuanzia sasa. Kwa hiyo pia ni waombe wanachadema wa wilaya ya Geita watambue kwamba kuanzia sasa hivi Focus Alexander Mpogomi sio mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Geita.
Haya yanatokea tayari kwa Focus Mpogomi, kwake ilikuwa ni tofauti, kwani ameamua kukimwaga chama hicho na kuachana nacho na kuamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, akielezea sababu ni yeye kulazimishwa kuwa kampeni manager wa mgombea ubunge jimbo la Geita mjini kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ila halina ukweli. Mimi nimeamua kujiuzuru nafasi zangu zote na nikajiunga na chama dume. Jiuzuru toka asubuhi. Sasa mimi hisia kwanza hawajaniita kuniuliza, hawajaniita kunihoji, na pili hawajaniuliza mazingira gani fomu ile imepotea, kwa sababu fomu mimi sababu kubwa na kuu ya kuingia kwenye ugomvi labda na mgombea ubunge, kwa sababu nimekataa kuwa meneja kampeni wake. Mimi nimekataa kwa nani zangu binafsi, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wilaya ambaye nilitakiwa nihudumie majimbo matatu.
Kwa upande wake Dominic Masusu ambaye pia amevuliwa wanachama amestajabishwa na taarifa hiyo, akidai kuwa kuna changamoto ambazo alikutana nazo wakati akitafuta wanachama kwa ajili ya udhamini.
Hili naona wametumia kimakosa, kwa sababu wangeniita kwamba kosa ni nini, kwa sababu kama wanasema kosa ni kutorejesha fomu, fomu nimerudisha. Kosa lingine lipi la kunivua wanachama? Walitakiwa waniite waniulize, umepeleka fomu au hujapeleka fomu? Mimi nimeona tu nimepigiwa na mtu kwamba hujapeleka fomu, nikasema fomu nimezipeleka, na ndio maana ukipeleka unarudishiwa hizi fomu napewa kwa ajili ya kuandika nani hizo nilizorudisha. Kwa hiyo kama wamefanya hivyo wamefanya kimakosa. Mimi kwenye chama sikuwa na mpango wa kutoka, na ninashangaa ni kwa nini wameamua kunivua. Walitakiwa niambie kwamba tunakuvua kwa sababu hii na hii.
Swala la kukaa meza moja na kuzungumza na wanachama ambao wamefukuzwa limepingwa vikali na mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita Fabian Maenge, akidai kuwa msaliti hawezi kupewa nafasi ya kujieleza.
Kosa la usaliti ni antitolerant, halivumiliki, halina muda wa kukaa na msaliti. Yaani mtu ameamua kukuulia mtoto wako, anapanga alafu amelinyanyua akakate mtoto wako, halafu unapiga magoti kumwambia bwana njoo tuelewane. Hatuna muda wa kuzungumza na msaliti hata dakika moja. Kwenye makosa mengine ya kawaida yanazungumzika. Hii ni vita mra, wanasema hivyo Wakurya. Amenyanyua panga, kama una bunduki muondoe kabla hajakukata.